Mimi niwaambie watu wa Mlima Elgon, nyinyi mmenyanyaswa miaka mingi sana. Mlima huu umebaguliwa na wale viongozi ambao walinitangulia kwa miaka mingi zaidi. Na kama historia itaandikwa, majina ya wale ambao wamenyanyasa watu wa Mlima Elgon isomwe. Wale Waluhya ambao walinyanyasa Mt Elgon, majina yao yakisomwa, pia kuna majina ya Wasabaot ambayo pia itasomwa. Wamekuwa kwa nafasi na pia wameshindwa kusaidia mlima huu wa Sabaot. Na jina ya Mbatiany ndio itakuwa ya pili kwa Sabaot. Kwa yule mtu ambaye amekuwa na cheo, amekuwa deputy governor, alikuwa gender advisor, lakini akashindwa kuleta maendeleo hapa Mlima Elgon hapa. Mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Mt Elgon, hii High Altitude Center ya hapa hii ambayo ilijengwa, ilianzishwa na Chongoni mwaka wa 2013, mpaka saa hii inaenda miaka 15, imegharimu shilingi milioni 33. Mpaka saa hii High Altitude Center haijaisha. Yule ambaye tunalia kwamba amelala usingizi hajakamilisha ni huyu msichana yetu Jennifer Mbatiany. Ukweli sio kweli? Hiyo ni sawa sio sawa? Tuko hapa na KMTC ambayo imekwama, ilianzishwa zamani, mpaka saa hii haijakamilika. Macho ya watu wa Mt Elgon kwa serikali ya kaunti ya Bungoma ni Jennifer Mbatiany. Amelala usingizi, amelala hajalala, atembee asitembee? Muone wala kusema mama atembee, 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 atembee. Mimi nasikia hata huyu mdosi akipita hapa kwa soko anunue mandizi ya shilingi 20 na apeane 200, atasimama hapo mpaka mwenye kuuza ahangaika atafute change akuja ampatie ndio aende. Mimi nasikia vitu namna hiyo. Mimi nasikia alikuja hapa akalaunch maneno ya uji kwa shule. Wakalaunch wakapeleka uji kwa shule, mradi yake kufika pale kwa shule, shule haina jikoni ya kutengeneza uji, haina meko ya kupika ile uji. Wakapatiana mara ya kwanza, alafu ikapotea. Na mimi nasikia ati ile factory ya kuleta ile uji ni factory ya rafiki yake, walisoma na yeye hapa Kiboko, iko pale Kimaiti pale. Sasa hiyo ndio wanapanga hapo wakipora pesa kwa mfuko. Ni mnaona gani? Na nimeambiwa na wananchi hawa ati faida ambayo yule mama alipata wakati alikuwa gender advisor, wakati amekuwa deputy governor, ati ni kujinyakulia tractor ati ya county akaweka pale kwa mama yake hapo. Ati vile wananchi waligundua ako na tractor ya county, ati akahamisha usiku akapeleka kule Uganda, inalima huko Uganda. Sasa huyo mtu ni mbinafsi. Na mimi nasimama hapa mchana peupe nikiwaambia watu ya Mt Elgon, mimi nikiwa gavana yenu, yule deputy governor ambaye mtanipatia atakuwa pia waziri na atakuwa na pesa ya kuleta miradi ya maendeleo hapa. Wala wananipangia njama ati waninyonge mimi, ati ndio nyinyi mpoteze network. Mtakubali ama mtakataa? Mtakubali ama mtakataa? Waende wasiende? Watembee wasitembee? Waende wasiende?